Inasema njia pekee,
Ijambo ryacu riravuga inzira yonyene,
kisha inasema ni ipi,
hanyuma iravuga ati ni iyihe,
alafu unaweka point d'interrogation.
hanyuma urashiraho kabaza.
Haleluya!
Amen.
Njia pekee ni ipi?
Inzira yonyene ni iyahe?
Haleluya!
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu leo
Ndashima Imana kubera uno munsi
ni mara ya kwanza kusimama na Mafie Nadine kunitafsiria.
ni umunsi wa mbere mpagaze n'umukobwa wanje Nadine ngaha.
Nalibariki jina la Kristo kwa sababu yake.
Ndaninaje izina ry'Imana kubwiwe,
Ni kweli amekuwa shujaa,
yabaye umuhizi,
amesimama katika ujasiri wa Mungu,
yahagaze ku gushikama kw'Imana.
na nilimwezesha kila wakati kumwambia asimame ili amtumikie Mungu.
Naragerageje kugira ngo ndamushoboze igihe cyose kugira ahaguruke akorere Imana.
Na ni kweli leo amekuwa mjasiri katika utumishi.
By'ukuri ubu yahagaze n'umuhizi mu gikorwa.
Mungu akutumie zaidi.
Amen.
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 Hai. Alipofika vilikuwa vigumu sana kwake,
Igihe yashika byari bigoye cyane kuri we,
lakini leo anapambana.
ariko uno munsi agerageza kurwana.
Huwa ninalibariki jina la Kristo sana
Ndaninahaza izina rya Kristo cyane
kwa sababu Mungu alinipa uwezo wa kufanya wanafunzi wadogo
kubera Imana yampaye ubushobozi bwo kugira abigishwa bato
kuwa wanafunzi wakubwa.
kuba abigishwa bakuru.
Huwa ninajivunia hicho,
Ico ndacishimira,
kuona watu wamepanda kwenye huduma.
kubona abantu bakomeye mu gikorwa.
Sikuwaki complex.
Ni ukuvuga sindabigira ko amakenga.
Hapana.
Oya.
Napenda watu ambao wanainuka wanafanya kazi.
Ndakunda abantu baduga bagakora, niwo munezero wanjye,
Ndiyo furaha yangu, kwa sababu siku nitafika mbinguni,
kuko umunsi nzoshika mw'ijuru
Mungu akiniuliza
Imana imbajije
wale niliokupa ni wanani,
barya naguhaye ni bande,
nafikiri nitakuwa na watu wengi sana.
ndibaza nzoba ndi kumwe n'abantu benshi cyane.
Naamini hivyo.
Ndavyizera ivyo.
Basi tunakwenda kuingia kwenye somo letu la leo.
Tugiye kwinjira mu nyigisho yacu y'uno munsi,
Tutaongelea juu ya njia.
turaganira ku kintu kijanye n'inzira.
Weka mkono wako kwenye moyo,
Shira umutima wawe ku mutima,
kisha umwambie Bwana maneno yako yapate nafasi ndani yako.
hanyuma ubwire Imana kugira ijambo ryayo rironke ikibanza muri wewe.
Mwambie Bwana maneno yako yapate nafasi ndani yako.
Mubwire Data amajambo yawe aronke ikibanza muri jewe.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nitaongelea juu ya njia.
Ndavuga ku bijanye n'inzira.
Njia ni nini?
Inzira ni iki?
Kila njia ambayo utaona,
Inzira yose uzobona,
ujue hiyo njia ina mlango wa kutokea
umenye ko iyo nzira yose ifise umuryango isohokeramo
na mlango wa kuingilia.
n'umuryango wo kwinjiriramo.
Hakuna njia yoyote utakuta ndani ya ulimwengu,
Nta nzira n'imwe uzosanga muri ino si, nta nzira n'imwe uzosanga mu isi
hakuna njia yoyote utakuta ndani ya dunia isipokuwa na kwenye inatokea
itazoba ifise aho ivuye n'aho igiye.
na kwenye inaenda. Na kila njia utakuta ina mlango.
N'inzira yose uzosanga ifise umuryango.
Kila njia utakuta ina mlango.
Inzira yose uzosanga ifise umuryango, umuryango wo kwinjiriramo n'umuryango wo gusohokeramo.
Mlango wa kuingilia pia na mlango wa kutokea. Ndiyo maana barabara hata iwe ndefu namna gani,
Niyo mpamvu n'aho ibarabara ryoba rirerire gute,
ina mahali ambapo inaishia
irafise aho riherera
ili kutengeneza mlango wa njia nyingine.
kugira ngo ritegure uwundi muryango w'irindi.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nitaongelea leo juu ya njia.
Kubw'ivyo ndaza kuvuga ku bijanye n'inzira.
Nitakuwa un peu scientifique leo
Ni ukuvuga uno munsi ndagerageza kuba umuhinga
ili niweze kuwasaidia
kugira nshobore kubafasha
katika hali ya kiroho pia na katika hali ya kimwili.
mu buryo bw'impwemu no mu buryo bw'umubiri.
Nataka nikwambie, kila njia ambayo utakuwa umekamata,
Ndashaka nkubwire, inzira yose uzoba wafashe, ikintu ca mbere utegerezwa kwiyigisha
kitu cha kwanza inabidi ujifunze kwamba hii njia inatokea wapi na inaenda wapi.
iyi nzira iva he, iyi nzira kandi igenda he,
Kwa sababu kama hujui mahali ambapo njia inaanzia,
kuko nimba utazi aho inzira ihera,
ni vile vile hutojua njia mahali ambapo inaisha.
nuko nyene ntuzigera umenya aho inzira izoherera.
Haleluya.
Amen.
Leo nitaongelea njia pekee
Uno munsi ndavuga inzira yonyene
katika hali ya Kikristo ambayo inatufikisha sisi
mu buryo bw'umukristo. Iyo nzira itujana twebwe kugira dushike mw'ijuru.
kufikia mbingu. Kuna njia moja tu.
Hari inzira imwe.
Leo kuna njia nyingi ambao watu wameinua na wengine wameanza kusema kwamba ukinifuata mimi
Ubu uno munsi hari inzira nyinshi abantu badugije n'abandi batanguye, ivuga ngo niwankurikira jewe
nitakufikisha kwenye njia ya kweli.
nzogushikana mu nzira y'ukuri.
Lakini nataka niseme kwa wale ambao wameiambata njia, wajue kwamba sisi ambaye tuko kwenye njia, kuna guide anayetuongoza.
Ariko ngomba mvuge kuri barya bafashe inzira, bamenye yuko twebwe turi mu nzira hariho umuyobozi.
Haleluya.
Amen.
Na guide wetu sisi ni Roho Mtakatifu.
Umuyobozi wacu rero ni Mpwemu Yera.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo njia ya Kristo huwezi ukaifikia usipokuwa na guide,
Kubw'ivyo inzira ya Kristo ntushobora kuyishikira udafise umuyobozi,
muongozi ambaye anayekuongoza katika njia na kufikia kwenye lango la mbingu ni Kristo pekee.
udafise umuyobozi akuyobora muri iyo nzira kugira ushike ku muryango w'ijuru ni Kristo wenyine.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo njia nyingi zimetengenezwa.
Kubw'ivyo inzira nyinshi zarateguwe,
Wanadamu wametengeneza njia kama vile walivyotengeneza Tour de Babel.
abana b'abantu barateguye inzira nk'uko bateguye urya munara w'i Babeli.
Haleluya.
Amen.
Walikuwa wanatafuta njia ya kumfikia Mungu, lakini hakuna yoyote anaweza kaifikia njia pasipokuwa Kristo.
Bariko barondera inzira yo kugira bashikire Imana, ariko nta n'umwe ashobora gushikira inzira hatabayeho Kristo.
Haleluya.
Amen.
Tuangalie Yesu anasema nini.
Turabe Yesu aravuga gute?
Yesu anasema mimi ndimi njia ya kweli
Yesu aravuga ati je ndi inzira y'ukuri y'ubugingo,
na uzima. Hakuna mtu atakayefika kwa Baba
nta n'umwe ashobora gushika kwa Data
bila kwa njia ya mimi.
adaciye muri jewe.
Kwa hiyo Yesu ni njia pekee
Kubw'ivyo Kristo niwe nzira yonyene
ambayo inayotufikisha kwa Baba.
idushikana kwa Data.
Mimi ndimi njia ya kweli.
Jewe ni inzira y'ukuri.
Unaposikia Kristo anasema kwamba yeye ndiye njia, kwa hiyo weka kwenye akili yako kama njia nyingine haziwezi zikakufikisha kwa Mungu
Wumvirije Kristo avuga ko we ari we nzira, shira mu bwenge bwawe ko izindi nzira zidashobora kugushikana ku Mana
pasipokuwa njia ya Kristo.
atari inzira ya Kristo.
Mtu ambaye ameokoka inabidi ajifunze sana kuiambata njia, kwa sababu njia ndiyo inamfanya kumfikia Mungu.
Umuntu yakijijwe ategerezwa kwigisha cyane gufata inzira, kubera inzira niyo imufasha gushikira Imana.
Muulize mwenzako siku ya leo,
Baza mugenzi wawe uno munsi,
wewe umeikamata njia gani?
wewe wafashe inzira iyahe?
Au wewe uko kwenye njia gani?
Canke wewe uri mu yihe nzira?
Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanasema kwamba naenda kanisani, naenda kumtafuta Kristo, lakini nataka nikwambie lugha zingine zimekosea kabisa.
Abantu benshi baravuga yuko ndagiye mu ishengero, ndagiye kurondera Kristo, ariko nagira ndakubwire hari izindi ndimi zamaze gutakara.
Haleluya, zimekosea.
Amen. Zamaze gukosha.
Lakini nataka nikwambie, Kristo alisema sitawaacha peke yenu, nitawatumia Roho Mtakatifu ambaye atakaa kwenu.
Ariko nagira nkubwire, Kristo yaravuze sinzobareka mwenyene, nzobarungikira Mpwemu Yera azicara muri mwebwe, uyo Mpwemu azobigisha byose ivyo je ntashoboye kubabwira, kandi uwo Mpwemu azoba umwigisha kuri mwebwe.
Huyo Roho atawafundisha yote ambao mimi sikuweza kuwafundisha, na huyo Roho atakuwa mwalimu kwenu. Kwa hiyo unataka kufikia njia ya Kristo, jifunze kusikia Roho wa Mungu anasema nini.
Kubw'ivyo ushaka gushikira inzira ya Kristo, iyigishe kumva Mpwemu w'Imana avuga.
Roho wa Mungu anakuongoza namna gani?
Mpwemu w'Imana akuyobora gute?
Siku zote watu wanasema kwamba Roho wa Mungu ndiye kiongozi wetu.
Igihe cyose abantu baravuga ko Mpwemu Yera ariwe muyobozi wabo.
Haleluya, ni kweli.
Amen. Ni ivy'ukuri, ariko
Lakini je, tunamfuata kiongozi?
turakurikira umurongozi wacu?
Haleluya!
Amen.
Ni mara ngapi tumeacha njia za Kristo
Ni igihe kingana gute tureka inzira za Kristo
tukaenda katika njia zetu?
tukagenda mu nzira zacu?
Kwa hiyo kuna njia moja tu.
Kubw'ivyo hari inzira imwe.
Wanadamu wanajaribu kututengenezea njia
Abana b'abantu baragerageza kudutegurira inzira
na kutuonesha kwamba hii njia ni njia nzuri kwa ajili yako, lakini maandiko yanasema kuna njia zionekanazo kuwa safi
no kutwereka iyi nzira ko ari inzira nziza kuri wewe, ariko ivyanditswe biravuga hari inzira zibonekana ko ari nziza mu maso y'umwana w'umuntu,
machoni pa wanadamu, lakini ndani ya njia hizo ni upotevu mtupu.
ariko muri izo nzira niho umuntu atakarira.
Kumbe kuna njia nyingine ambazo ni za upotevu, zinapoteza, lakini zinaitwa njia.
Burya kumbe hari inzira, izindi nzira ari iz'amahonero zihonya abantu, ariko nazo zitwa inzira.
Yesu ndo maana akajivuna akasema, mimi ndimi njia.
Niyo mpamvu Yesu Kristo yishimye akavuga ko jewe niwe nzira.
Kwa hiyo mtu yoyote anataka kwenda mbinguni, mimi niko na passport yake, mimi niko na visa yake ya kuweza kufika mbinguni.
Kubw'ivyo umuntu wese ashaka guca mw'ijuru, jewe ndafise murekarengane yiwe, ndafise ikimubasha kugira ashobore gushika mw'ijuru.
Tumchapie Yesu makofi.
Reka dukomere amashi Kristo, dukomere amashi Yesu, komera amashi Yesu.
Chapie Yesu makofi. Chapie Yesu makofi. Yohana 10:9.
Yohana igice ca 10 umurongo w'9.
Nimesema somo letu linasema njia pekee ni ipi?
Navuze inyigisho yacu y'uno munsi ivuga inzira yonyene ni iyahe.
Na leo tutaenda kuichambua njia hii
Uno munsi turagenda gusesangura iyi nzira
ili tujue Wakristo wanastahili kuambata njia gani,
kugira tumenye abakristo bakwiye gufata iyahe nzira, bari mu yahe nzira,
wako kwenye njia gani na wanaenenda kwenye njia gani.
nabo bariko bagenda mu nzira iyahe.
Unaweza kuwa kwenye njia lakini usienende sawasawa na njia.
Urashobora kuba uri mu nzira ariko ntugende ibihwanye n'iyo nzira uri.
Haleluya.
Amen.
Mtu mwingine anaweza kaijua njia
Umuwundi muntu arashobora kumenya inzira ariko ntayicemo.
lakini asipitie njia. Haleluya. Haya ni makundi ya watu ambao wako kanisani, wote wanasema kwamba tumeifuata njia, lakini hii njia ina masharti, ina masharti ya kufuata.
Iyo ni imigwi y'abantu bari mu rushengero, bose baravuga yuko twakurikiye inzira, ariko iyi nzira ifise amategeko ngenderwako, ifise ibigenga umuntu agenderako.
Unataka kuijua njia?
Urashaka kumenya inzira?
Karibu msomaji kwa haraka.
Turaguha ikaze musome.
Hebu simama tuliheshimu neno.
Duhaguruke twubahe ijambo.
Na wanaposema tunango,
Mtu akiingia kwangu mimi
mtu akiingia kwangu mimi ataokoka,
ataokoka, ataingia na kutoka,
ataingia na kutoka,
naye atapata malisho.
naye atapata malisho. Amen.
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 Hebu mchapie Yesu makofi.
Komera amashyi Yesu.
Haleluya.
Amen.
Yesu anasema kwamba mimi ndimi lango.
Yesu aravuga yuko ari we muryango.
Mtu akiingia kwangu mimi ataingia, kitu cha kwanza, na atapata malisho.
Umuntu yinjiye iwanje azinjira ubwa mbere azoronka ivyo akeneye.
Kitu cha kwanza, mtu ambaye anayemfuata Kristo, mtu ambaye yuko kwenye njia ya Kristo ili kufikia kwenye lango la Kristo, cha kwanza, ili aingie ndani ya Kristo,
Ikintu ca mbere, umuntu akurikira Kristo, umuntu ari mu nzira ya Kristo kugira ashikire ku muryango wa Kristo, ubwa mbere kugira yinjire muri Kristo, uyo muntu ategerezwa kwizera Kristo ko ari umucunguzi w'ubugingo bwiwe.
huyo mtu inabidi amwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Anapoingia ndani ya Kristo, anapoingia ndani ya Kristo anakaa.
Iyo yinjiye muri Kristo, iyo yinjiye muri Kristo aricara.
Anapokaa, huyo mtu anaanza kuhudumiwa na Kristo.
Iyo ahabaye, uyo muntu atangura gukorerwa na Kristo.
Anahudumiwa namna gani?
Akorerwa mu buryo bwayo,
Ni katika malisho.
ni igihe agaburirwa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu mtu ambaye anayeingia kwa Kristo,
Kuko umuntu yinjiye muri Kristo,
hakuna mtu anayekuja kwa Kristo akiwa na mizigo yake, akiwa jinsi alikuwa, akiwa na tabia mbaya, akiwa na vile ambavyo amekuja navyo, alafu Kristo akose kumpumzisha.
nta muntu aza kwa Kristo afise ibimuremereye, ameze uko yari ari, afise ingeso mbi, afise na birya yaje navyo, hanyuma Kristo ananirwe no kumuruhura.
Hapana.
Oya.
Anasema njooni kwangu nyinyi wote mnaolemewa na mizigo, nami Nitawapumzisha.
Aravuga ati nimuze iwanje mwebwe mwese muremerewe, Nanje ndabaruhura.
Yesu unapofika kwake anakuingiza ndani ya nyumba yake.
Yesu ushitse iwe arakwinjiza mu nzu iwe.
Kitu cha kwanza unaanza kupata malisho.
Ikintu ca mbere ni ugutangura kuronka ibishugaburira.
Nini ambacho kinafanyika katika lango na njia ya Kristo?
Nico ca mbere gikorwa mu muryango w'inzira ya Kristo.
Kuna mafundisho ya kukufanya wewe uweze kukomaa kiroho.
Hari inyigisho yo kukugira wewe ushobore gukura mu mpwemu.
Haleluya!
Amen.
Katika Kristo, usipopenda kulisikia neno,
Muri Kristo, iyo udakunze kumva ijambo ry'Imana,
wewe haupati malisho.
wewe nturonka ibikenewe ufungura.
Haleluya! Kwa sababu chakula cha Kristo wala ndani ya lango la Kristo wala ndani ya nyumba yake Kristo kuna chakula kimoja ambacho ni cha kiroho.
Amen. Kubera ibifungurwa bya Kristo canke mu muryango wa Kristo canke mu nzu ya Kristo, hari ibyo kurya bimwe navyo mu buryo bw'impwemu.
Haleluya!
Amen.
Hicho ndicho tunacholishwa, na hicho ndicho kinachotufanya sisi tuweze kupata afya.
Ivyo nivyo tugaburirwa, nivyo nivyo bitugira twebwe kugira dushobore kuronka amagara meza.
Tunapata afya namna gani?
Turonka amagara meza gute?
Ni wakati wote tunapoingizwa katika neno, neno linakuja kwetu, linajenga imani yetu katika hali ya kusikia, kwa sababu maandiko yanasema imani huja kwa kusikia, kwa kusikia neno la Mungu.
Ni igihe twinjijwe mu ijambo, ijambo rikaza kuri twebwe rikarema ukwizera kwacu mu buryo bwo kumva, kubera ivyanditswe biravuga ukwizera kuza mu kumva, mu kumva ijambo ry'Imana, mu kumva ijambo ry'Imana nivyo bigaburirwa byacu mu buryo bw'isi y'impwemu.
Neno la Mungu ndiyo malisho yetu katika ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hakuna kunenepa, hakuna kukomaa tusipolipenda neno, kwa sababu neno ndilo njia ya kweli.
Kubw'ivyo ntushobora kuvyibuha, ushobora gukura udakunze ijambo, kubera ijambo niyo nzira y'ukuri.
Neno ndiyo Kristo.
Ijambo niwe Kristo, ijambo
Neno ndiyo baraka na nguvu kwetu.
niyo migisha n'inkomezi kuri twebwe.
Kwa hiyo wakati wote tunapolishika neno, neno linaanza kutumika ndani yetu na kunenepa.
Umwanya wose twakira ijambo, ijambo ritangura gukora muri twebwe, tugatangura kuvyibuha.
Kitu cha kwanza neno linalofanya, inaleta mabadiliko dhidi ya mtu na kubadilisha hali yake ya zamani, kumjengea hali mpya katika Kristo.
Ikintu ca mbere ijambo rikora, rizana impinduka no guhindura kamere kacu ka kera, ikatwubakira kuba bashasha muri Kristo.
Ndiyo maana mtu aliyelishwa neno
Niyo mpamvu umuntu yagaburiwe ijambo
hubadilisha tabia zake za zamani,
ahindura ingendo ziwe za kera,
hubadilisha tabia zake za zamani.
ahindura ingendo ziwe za kera.
Hata kama alikuwa mgumu namna gani,
Nimba yari umuntu w'igute,
neno linapopenya ndani yake humtengenezea upole na unyenyekevu.
ijambo iyo ryinjiye muri we riramuhindura akaba umuntu atuje.
Mchapie Yesu makofi.
Mukomere amashyi Yesu.
Haleluya.
Amen.
Njia ambayo tuliyoambata
Inzira twebwe twafashe ni inzira nziza cyane,
ni njia nzuri, maana katika njia hiyo kuna possibility ya kuingia na kupata malisho.
kuko muri iyo nzira hariho ibishoboka byose byo kwinjira no kuronka ivyo tugaburira.
Ndani ya Kristo kuna malisho ya kweli.
Muri Kristo hari ibifungurwa by'ukuri.
Nimesema juu ya njia pekee.
Navuze ku bijanye n'inzira yonyine.
Njia nyingine ziko jinsi zilivyo, lakini njia ya Kristo, kitu cha kwanza, inaleta mabadiliko yetu, inaondoa ukawaida na kuleta mitazamo
Inzira yindi nzira ziri uko ziri, ariko inzira ya Kristo, ikintu ca mbere, izana impinduka zacu, ikuraho akamenyere, ikazana iyindi ngendo
ambayo yuko tofauti na ya zamani.
itandukanye n'iya kera.
Mtu ambaye alienda katika njia ya Kristo hupenda sana kujifunza Kristo ni nani kwa ajili yake.
Umuntu yagendeye mu nzira ya Kristo arakunda cyane kwigishwa Kristo ninde kuri jewe.
Hupenda sana kusikiliza Kristo anasema nini, maana njia ndiyo inayofanya mtu katika safari.
Gukunda cyane kumviriza Kristo avuga iki, kubera inzira niyo igize umuntu mu rugendo.
Hakuna safari pasipokuwa njia.
Nta rugendo ata nzira.
Chapie Yesu makofi.
Komera amashyi Yesu.
Haleluya.
Amen.
Muulize mwenzako, unatembea katika njia gani?
Baza mugenzi wawe ati uca mu nzira iyahe?
Mwambie umeambata njia gani na wewe?
Wewe wafashe iyahe nzira?
Haleluya.
Amen.
Njia ya kweli na uzima ni Kristo.
Inzira y'ukuri n'ubugingo ni Kristo.
Haleluya.
Amen.
Ninakutakia siku ya leo kuambata njia ya kweli.
Ndakwifurije kuri uno munsi gufata inzira y'ukuri.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Yesu adufashe cyane.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Wengi waliompokea Kristo saa hizi wametengeneza njia nyingine,
Benshi bakiriye Kristo iki gihe baramaze gufata izindi nzira, n'abapagani
na wapagani wameanza kuleta njia nyingine ambazo ziko tofauti na Kristo.
baramaze kuzana izindi nzira zitandukanye na Kristo.
Ndiyo maana leo kumekuwa watu ambao wana njia mbili katika kanisa.
Niyo mpamvu ubu gusa hari abantu bafise inzira zibiri mu ishengero, kandi n'ivyanditswe biravuga
Hata maandiko yanasema mtu ambaye hayuko moto wala baridi,
ushuha canke ukanye,
mbingu hazimpendi.
umuntu adashusha canke ngo akanye ijuru ntirimukunda.
Mungu hapendi mtu ambaye hana misimamo.
Imana ntikunda umuntu adafise urufatiro.
Swate uwe Mkristo,
Ucanke ube umukristo canke ube umuntu atazi Imana, hitamwo inzira imwe yo kugendera.
swate uwe mpagani, chagua njia moja ya kuendea. Hata shetani hapendi mtu ambaye hana upande.
Na shetani ntakunda umuntu adafise aho ahagaze.
Shetani mwenyewe hampendi.
Shetani wenyene ntamukunda.
Shetani anapenda mtu ambaye ana upande wa kwake.
Shetani akunda umuntu afise uruhande ahagazemo.
Lakini wewe kesho kwa mfumo,
Ariko wewe ejo ku mupfumu,
samdiku ni kumaombi ya karago.
samedi ku masengesho y'akarago,
Shetani hapendi watu kama hao.
shetani ntakunda abantu nk'abo.
Tuache Mungu sasa.
Reka tureke Imana.
Kwa hiyo ambata njia moja.
Fata inzira imwe.
Haleluya.
Amen.
Ambata njia moja ambayo itakupeleka katika
Fata inzira imwe izokujana mu muco w'Imana.
nuru ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Wakorintho wa kwanza 1:18.
Abakorinto ba mbere 10:8.
Haraka msomaji.
Umusomyi yihuta mu gusoma.
Wengine wanaposikia njia ya Kristo wanaona kwamba ni upumbavu, wanaona kwamba ni upuuzi, wanakataa kuiambata njia kwa sababu wanaona wale walioambata njia ya Kristo eti wako kwenye ignorance.
Abandi iyo bumvise inzira ya Kristo babona ko ari ubucucu, babona ko ataco bimaze, baranga gufata inzira kubera babona bagiye bafashe irya nzira bari mu kutamenya.
Lakini Methali inasema kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa,
Ariko imigani iravuga kumenya Uhoraho ni intango, kubaha Uhoraho ni intango yo kumenya.
bali
Ariko
wapumbavu wanaidharau hekima ya Bwana.
ibishushu bakengera ubwenge bw'Imana.
Hakuna hekima iliyokuwa juu
Nta bwenge buri hejuru gusumba ubw'Imana, nta buhari.
kuliko hekima ya Kristo. Hakuna. Hata wafalme, hata maraisi wananyenyekea kwenye hekima ya Mungu, wananyenyekea kwenye hekima ya Kristo.
N'abami n'aho baba abatwara igihugu bose baraca bugufi kubw'ubwenge bw'Imana, bose baraca bugufi kubw'ubwenge bwa Kristo.
Kwa hiyo hekima ya Kristo iko juu kuliko hekima yote.
Kubw'ubwenge mvajuru buri hejuru gusumba ubwenge bwose.
Haraka sana msomaji.
Wihuta musome.
Kwa sababu neno la msalaba kwao
Kwa sababu neno ya msalaba kwao wanaopotea.
wanaopotea.
Kumbe kuna watu ambao wamechukua neno la msalaba
Kumbe hari abantu bafashe ijambo ry'umusaraba
kwamba ni jambo la upotevu.
ko ari ijambo ryo gutakara.
C'est pourquoi leo kuna watu wanaweza kuja kanisani wala wasije kanisani, ni kwa sababu hawajui njia wanaoendea.
Niyo mpamvu uno munsi hari abantu bashobora kuza mu ishengero canke bataza mu ishengero, ni kubera batazi inzira bariko baraca.
Lakini wangelijua njia hawangelikosa kujipresente leo.
Ariko iyo bamenye inzira ntivyari kubura ko baza uno munsi.
Mfano nitoe, mtu ambaye amedepose dossier yake fasi,
Akarorero nange, umuntu yadepoje dosiye yiwe ahantu iminsi yose
kila siku kwenye njia hiyo utamkuta anaondoka.
kuri iyo nzira uzokwamusanga ariko aragenda.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Anajua kile ambacho atatoa kwenye njia hiyo wakati yote itatiki.
Kubera arazi ico azokura muri iyo nzira igihe cose bizogenda neza.
Haleluya! Kwa hiyo watu wengi hawaji kwa sababu wameikamata njia ya msalaba kama ni njia ya upumbavu, eti kwamba ni njia ya ujinga.
Amen. Kubw'ivyo abantu benshi ntibaza kubera bafashe inzira y'umusaraba ko ari inzira y'ubucucu, ko ari inzira y'ubucucu.
Wanakamata wale wanaomba Mungu kwamba wajitambui ni wajinga.
Bafata barya abantu basenga Imana ko batitahura abicucu.
Lakini nataka nikwambie, wale ambao wana akili za hali ya juu
Ariko nagira ndakubwire, barya abantu bafise ubwenge bwo hejuru
huheshimu hekima ya Kristo.
barubaha ubwenge bwa Kristo.
Haleluya!
Amen.
Wale ambao wanajua uwezo wa Mungu juu ya maisha yao hawakosi kukusanyika, hawakosi kuja kutafuta njia hiyo, maana wanajua hakuna njia nyingine itakaowafikisha kwenye makao ya milele
Barya abantu barabizi ubushobozi bw'Imana ku bugingo bwabo, ntibashobora kureka guterana, ntibashobora kureka kuza kurondera iyo nzira, kuko barazi ko ata yindi nzira izobashikana mu byicaro byabo by'ibihe byose atari inzira ya Kristo.
isipokuwa njia ya Kristo. Njia pekee ni ipi?
Inzira yonyene ni iyahe?
Nataka nikwambie Njia pekee ni Kristo Yesu.
Nshaka ndakubwira inzira yonyene ni Kristo Yesu.
Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye njia pekee, maana amesema mwenyewe, naenda kuandalia makao ili mahali mimi nitakuwa na nyinyi mkuwe huko.
Niwe nzira yonyene, kuko yaravuze wenyene, ndagiye kubategurira aho muzoba, kugira ngo aho nzoba namwe abe ariho muzoba.
Kama pasingelikuwa, ningeliwaambia mimi ndimi mwandalizi wa makao hayo.
Iyo haba hatariho nari kubibabwira. Jewe ni jewe ndi kubategurira ahanyu,
Kwa hiyo ninaanza kuwatengenezea njia mahali ambapo nyinyi mtafikia, ili tuimbe milele amina.
ntanguye kubategurira inzira aho muzoshikira, kugira tuzoririmbe ibihe byose ibyo byicaro byanyu.
Makao hayo Yesu ndiye mjenzi. Mpigie Yesu makofi.
Yesu niwe mwubatsi waho. Mukomere amashyi cyane.
Haleluya!
Amen.
Yesu ndiye mjenzi aliyetuandalia makao.
Yesu niwe mwubatsi waho, yaduteguriye ibyicaro.
Haleluya!
Amen.
Neno la msalaba kwa wale waliopotea, endelea, ni nini?
Ijambo ry'umusaraba kuri barya bazimiye
Ni upuuzi,
Ni upuuzi, lakini
ni ubucucu,
bali kwetu sisi tunaookolewa
bali kwetu sisi tuliokolewa na Kristo,
ariko kuri twebwe twacunguwe na Kristo,
sisi ambaye tuliyekubali kazi ya msalaba, sisi ambaye tuliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, ni nini kwetu?
twebwe twemeye igikorwa cyo ku musaraba, twebwe twakiriye Kristo nk'ari umucunguzi w'ubuzima bwacu,
ni nguvu ya
Ni nguvu ya Mungu.
ni inkomezi z'Imana.
Haleluya!
Amen.
Hebu mchapie Yesu makofi.
Komera amashyi Yesu.
Kama neno la msalaba ni nguvu ya Mungu kwako,
Niba ijambo ry'umusaraba, komera amashyi Yesu,
mchapie Yesu makofi, acha uvivu. Chapia Yesu makofi.
komera amashyi Yesu.
Haleluya!
Amen.
Ni nguvu kwetu.
Ni inkomezi kuri twebwe.
Kwa hiyo Yesu ndiye aliyetutengenezea sisi njia.
Kubw'ivyo Yesu niwe yaduteguriye inzira.
Kikao kikafanyika mbinguni
Icyicaro barakorana mu ijuru,
ili kutafuta mtu ambaye atakayeokoa wanadamu pamoja na dhambi zake.
barondera umuntu yoshobora kuza gucungura umwana w'umuntu.
Maandiko yanasema hivi kwamba mbinguni na duniani kulikuwa kimya,
Ivyanditswe biravuga gutya: mu ijuru no ku isi hari agacerere,
lakini Yesu alikuwa akikaa mkono wa kuume kwa Baba,
ariko Yesu yari yicaye iburyo bw'Imana Data, aravuga ati: "Data, ndungika jewe."
akasema, Baba, nitume mimi. Yesu akaja duniani.
Yesu aza mu isi.
Maandiko yanasema yeye aliyekuwa sawa na Mungu
Ivyanditswe biravuga ni ukuvuga we yari ameze nk'Imana,
aliona kule kuwa sawa na Mungu
ariko arabona ko aha ko yomera nk'Imana akagumayo si ikintu cyo kumirako.
si kitu cha kushikamana nacho, akawacha utukufu, akaja duniani, akazaliwa kama vile mwanadamu, akaishi ndani ya wanadamu, akalala na kusinzia.
Areka ubwiza bwiwe mu ijuru, aza mu isi, abyarwa nk'umwana w'umuntu, aba mu bantu, yararyamye arasinzira.
Maandiko yanasema msimlinganishe, kwa sababu alikuwa ni Mungu mzima, Mungu ndani ya wanadamu.
Ibyanditswe biravuga ntitumugereranye, kubera yari ni Imana ubwayo, Imana mu bantu.
Haleluya!
Amen.
Mungu ndani ya wanadamu.
Imana mu bantu.
Kristo katika mkono wa kuume kwa Baba kuja duniani katika njia ya kizalikio ili kuishi ndani ya wanadamu na kukaa na wanadamu, kufundisha wanadamu, kukomboa wanadamu.
Kristo iburyo bw'Imana Data aza mu isi mu nzira yo kubyarwa, kugira ngo abe umwana w'umuntu, abane n'abantu, yigisha abantu, acungura abantu.
Akakubali kuivaa kazi ya msalaba.
Yemera gukora igikorwa cyo ku musaraba.
Katika njia ya Kristo alikuwa akitutengenezea njia hii, njia ya kuifikia mbingu.
Mu nzira ya Kristo yariko adutegurira inzira, inzira zo gushika mu ijuru.
Kwa hiyo pasipokuwa kazi ya msalaba
Kubw'ivyo hatari igikorwa cyo ku musaraba,
hapangelikuwa mbingu kwa ajili yetu sisi ambaye tulikuwa mbali na uso wa Mungu.
nta juru ryari kubaho kuri twebwe. Twebwe twari kure y'Imana.
Maandiko yanasema alitufanya wana ndani ya zizi la Baba,
Ibyanditswe biravuga yatugize abana imbere y'Imana Data,
ndani ya zizi la Baba.
imbere ya Data.
Haleluya!
Amen.
Zizi ni ndo hivyo kwa Kirundi. Zizi ni mahali ambapo wanapofugia ng'ombe au mbuzi,
Ikibazo mu rugo, mu ruhongore rw'abantu.
wala muruhongore au vuzeleza. Haleluya!
Amen.
Tumchapie mtafsiri wetu makofi. Haleluya! Ni kusema ndani ya zizi la Baba sisi hatukuwa na kibali, lakini damu ya Kristo ndio ilitufanya sisi tuweze kukubaliwa na tuingie.
Mu ruhongore rwa Data twebwe ntitwari twemerewe, ariko amaraso ya Kristo niyo yatugize twebwe dushobore kwemerwa twinjire.
Kwa nini tumeingia?
Kubera iki twinjiye?
Kwa sababu Kristo mwenyewe asili yake mbinguni, asili yake karibu na Baba.
Kubera Kristo wenyine ubwiwe, kamere yiwe mu ijuru, kamere yiwe hafi ya Data.
Kwa hiyo tulifanyika wana
Twebwe twagizwe abana Biciye muri Kristo.
Kristo. Tumchapie Yesu makofi.
Komera amashi Yesu.
Chapa makofi kwa ajili ya Kristo.
Koma amashi ku bwa Kristo.
Tendo la mtu wala kitu fulani
Kubw'ivyo hari igikorwa cyakozwe y'umuntu canke ikintu runaka
kikaja kikamtoa hapo kikamtia mahali salama.
kiraza kimukura hajya ahantu kikamushyira ahantu h'amahoro.
Tendo lile la kudeplace kutoka katika hatari kwenda katika hali salama
Kirya kintu cyo kunguruza ikintu gikura mu kaga ugishyira ahantu h'amahoro
linasemekana kuokoka wala kuokolewa.
niryo rivuga gukizwa.
Haleluya!
Amen.
Andiko linaanza na kusema
Ibyanditswe bitangura kuvuga
hakuna jambo lingine wala hakuna jina lingine lipasalo sisi kuokolewa pasipokuwa jina la nani?
nta kindi kintu na kimwe, nta rindi zina ryari gushobora kurokora twebwe atari
La Yesu Kristo.
izina rya Yesu Kristo.
Yaani katika muundo wa dunia,
Mu bintu byose by'isi,
wakati mwanadamu alipofanya dhambi,
igihe umwana w'umuntu yakora icyaha,
procedure za wokovu zilifanyika, zilikuwa nyingi.
inzira zo gukiza zabaye nyinshi cyane zakozwe.
Ya kwanza ilikuwa ni ya mwanadamu kubeba mnyama
Iya mbere yari iy'umwana w'umuntu kujyana ibitungwa kugira ngo icyo gitungwa gishobore gutwikira ibyaha byiwe.
ili mnyama huo uweze kufunika dhambi zake, na wanadamu walivifanya hivyo, lakini wakati ule kulikuwa wale ambao walikosa hata mnyama,
Abana b'abantu barabikoze uko, ariko icyo gihe hariho n'ababuze ibyo bintu.
lakini Kristo, kwa sababu damu yake iko juu ya minyama,
Ariko Kristo, kubera amaraso yiwe arengeye ivyo,
ni damu ambayo haikuja juu ya kufunika,
amaraso yiwe ntiyaje kugutwikira,
ilikuja juu ya kufuta.
yaje guhanagura.
Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo wokovu wa Kristo, alisema kwa sababu mwanadamu alikosa katika damu na maji.
Kubw'ivyo agakiza ka Kristo, kubera umwana w'umuntu yabuze kubw'amaraso n'amazi,
Kwa hiyo Kristo alitujia katika njia ya mwili.
Kristo yadushize mu nzira y'umubiri,
Wokovu unapita katika njia ya mwili.
agakiza gaca mu nzira y'umubiri.
Kristo akavaa mwili kama Mungu mzima,
Kristo yambaye umubiri kandi ari Imana nzima,
akaja kufanya kazi ya wokovu.
aza gukora igikorwa cyo gukiza.
Ndiyo maana alipokuwa msalabani, damu na maji vilimwagika kama vilivyokuwa ndani yako.
Niyo mpamvu igihe yari ku musaraba amazi n'amaraso byarasesetse nk'uko biri mu mubiri wawe.
Ninarudilia, Mwanadamu asili yake udongo.
Ndasubiye Umwana w'umuntu kamere yiwe ni ivu.
Damu zile zikuenda popote, zilitiririka na kushuka kwenye udongo, ambaye mwanadamu katika mavumbi alitoka kwenye mavumbi, anafanya nini?
Arya amaraso ntaho yagiye, yaramanutse gushika mu ivu. Aho umwana w'umuntu yavuye agaruka, azosubirayo.
Anarudi. Chapia Yesu makofi.
Ukomere Yesu amashyi.
Haleluya!
Amen.
Damu na maji ndivyo vilivyomwagika kwenye udongo,
Amaraso n'amazi nivyo byakorokeye mu isi bigaseseka.
na hapo Yesu akasema yote yamekwisha.
Aho Yesu aravuga byose birarangiye.
Akte ya damu kutoka,
Amaraso amaze kuvamo, amaze gukubitwa, twebwe twarakijijwe.
kwa kupigwa kwake sisi tumeokolewa. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Asili ya mwanadamu ilikuwa Mungu amemtengeneza katika udongo, ndipo alipotoka.
Kamere y'umwana w'umuntu Imana yari yamukoze niyo yavuye
Ilibidi Yesu aje aregenere tena udongo upya
kugira Yesu aze asubire kugira iryavurisha biciye mu maraso yiwe.
kupitia damu yake. Na hapo hata waliokuwa kuzimu, maandiko yanasema hata wale waliokuwa kuzimu walisikia sauti ya damu inavyotiririka ndani ya udongo.
Aho rero n'abari kuzimu, ibyanditswe biravuga n'abarya bari mu ivu barumvise ijwi ry'amaraso ashunguruka aja mu ivu,
Bwana Kristo Yesu akafanya siku tatu ndani ya moyo wa nchi, ili kwenda pia kuwakamilishia kwamba damu imedondoka.
kuko Kristo Yesu yamaze iminsi itatu ari ngaho kugira agende kandi kubemereza yuko amaraso yashoboye kuhakoroka.
Haleluya!
Amen.
Hakuna jina lingine lipasalo kuokoka au lipasalo kutuokoa pasipokuwa jina la Kristo.
Nta rindi zina rikwiriye ryo gukiza rishobora kudukiza atari izina rya Kristo.
Kristo amefanya kazi kubwa.
Kristo yarakoze igikorwa gikomeye, we niwe nzira y'ukuri.
Yeye ndiye njia ya kweli. Alipomaliza kazi hiyo, akatoka katika wafu, akaja tena katika ulimwengu wa wazima, akakaa na wanafunzi wake, akawaambia, siku zangu za kukaa na nyinyi zinakwenda kukamilika, zinakwenda kukamilika.
Ahejeje ico gikorwa ava mu bapfuye agaruka mu isi y'abazima, abana n'abigisha biwe, arababwira ko iminsi yiwe kubana nabo zigiye kurangira, zigiye kurangira.
Kwa hiyo wakamsindikiza mpaka mahali pa kupaa.
Kubw'ivyo baramuherekeza kandi aho abwirizwa kuririra, agatangura kuvuga sinzobareka mwenyene,
Ndipo akaanza kusema eti sitawaacha peke yenu, nitawaachia Roho Mtakatifu ambaye atabaki kwenu siku zote.
nzobasigira Mpwemu Yera azobana namwe ibihe byose.
Akanyangua mguu wake wa kushoto, akanyangua mguu wake wa kuume, akaanza kupanda.
Aterura ukuguru kwiwe kw'ibubafu, aterura ukuguru kwe kw'iburyo, atangura kuduga.
Anapokuwa anapanda, upepo mkali uliinuka na kuanza kusema, niko na nyinyi mpaka mwisho wa dunia hii.
Igihe yariko araduga, umuyaga mwinshi uraza, utangura kuvuga ndi kumwe namwe gushika ku mpera z'isi.
Haleluya!
Amen.
Yeye ndiye njia ya pekee.
We niwe nzira yonyine.
Tumchapie Yesu makofi.
Dukomere amashi Yesu, komera amashi Yesu.
Chapa Yesu makofi. Usitishike na njia nyingine.
Ntufate iyindi nzira.
Kuna njia ambazo zinatafuta kututoa katika mapenzi ya Mungu.
Hari inzira zishaka kudukura mu bugombe bw'Imana.
Kuna njia nyingine ambazo zinatuonesha kwamba kuna ugumu fulani.
Hari izindi nzira hari zitwereka ko hari ibintu bigoye runaka.
Kuna njia zingine ambazo zinatukatisha tamaa.
Hari izindi nzira zituma tutivyizigiro.
Maisha yanapokuwa magumu, wengine wanaanza kusema eti depuis niliokoka vitu vinakuwa vigumu.
Iyo ubuzima butanguye kugora, bamwe batangura kuvuga igihe nakizwa ibintu bitanguye gukomera.
Nataka nikwambie ni mpango wa shetani ili kukuonesha kwamba njia ya Kristo ni ngumu.
Ndashaka kukubwira ko ari umugambi wa Shetani kugira ikwereke ko ari inzira ya Kristo igoye.
Yesu akasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa sababu mimi ni mpole na mnyenyekevu.
Yesu aravuga mwikoreze ingata yanje, mwiyigishe kuri jewe, kubera jewe ndi umuntu aciye bugufi.
Eti jifungeni nira yangu, kwa sababu mzigo wangu ni mwepesi.
Mwikoreze ingata yanje, kubera umutwaro wanje urahwahutse.
Haleluya!
Amen.
Unapokuwa kwa Kristo, anakufanyia uwepesi la jambo.
Iyo uri kuri Kristo arakutumira byose byoroha.
Usivunjike tamaa, usikate moyo, ujue kwamba kwa Yesu kuna uwepesi.
Ntucike intege, ntucike intege, umenye ko kuri Kristo hari ibyoroshe, hari kuremura.
Maliza mwalimu haraka sana.
Kwa maana hapana jina lingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo.
Ndio. Aha. Ndio.
Amen.
Amen. Mchapie Yesu makofi. Nilipokuwa nasoma neno hili jana usiku,
Igihe nariko ndasomera Ijambo ejo mw'ijoro,
Nimesema Mungu amenipa neema ya kusoma usiku.
Imana yarangiriye ubuntu bwo gusoma mw'ijoro.
Mimi hata nikijitahidi kusoma mchana,
Jewe naho nogerageza kugira nitere intege nsome ku murango, vy'ukuri birangora cane.
ni kweli vinanisumbua sana. Lakini katika usiku wa saa 6 wa manane wa saa 9
Ariko mw'ijoro nka saa 6, saa 8 z'ijoro,
huwa najisikia kwamba niko kabisa vizuri na mbingu
niyumva ko meze neza n'ico gikorwa,
na ninapata mafunuo ya hali ya juu.
kandi nkaronka ihishurirwa ryo hejuru.
Kwa hiyo nimejifunza hicho.
Niyo mpamvu kubw'ivyo narigishije ico.
Mara nyingi mke wangu ananiuliza,
Igihe kimwe umufasha wanje arambaza,
kwa nini umeshindwa sana kusoma mchana?
kubera iki wananiwe cyane gusoma ku murango?
Nikamwambia mimi sijui,
Jewe nanje ntavyo nzi, ariko Imana yonyene niyo ibizi.
lakini Mungu mwenyewe ndo anajua. Nataka nikutakie na wewe
Ndashaka ndakwifurize nawe yigishe gusoma mu ijoro.
jifunze kusoma usiku. Nimefundisha siku moja hapa nikasema
Narigishije umunsi umwe ngaha ndavuga,
hakuna madhabahu yoyote utakuta yamejengwa mchana.
nta gicaniro na kimwe uzegera usanga cyubakwa ku murango.
Haleluya.
Amen.
Madhabahu yote ndani ya ulimwengu huu
Ibicaniro byose muri ino si
yanajengwa katika usiku wa manane.
byubakwa mu gicugu.
Kwa hiyo ukitaka kujenga kitu ili kiwe imara, jifunze maombi ya usiku.
Niwashaka kubaka ikintu kugira gishobore gukomera, iyigishe gusenga mu ijoro.
Maombi ya mchana katika mida ya saa 6
Amasengesho yo ku murango, mu mwanya wo kumutaga, ijuru riba ryuguruye,
mbingu zinakuwa wazi. Lakini hizi mbingu zinapokuwa wazi zinafanya kazi ambao zimeandaliwa katika usiku wa manane.
ariko aya majuru aba yuguruye, ni ukuvuga zikora igikorwa zitateguye zari gukora mu ijoro.
Kwa hiyo madhabahu yanaanza kufanya na kazi
Kubw'ivyo igicaniro gitangura gukora igikorwa
ambayo yamejengwa katika usiku wa manane.
vyubatswe mu gicugu.
Ndio maana wale ambao wanaokuwa ndani monde spirituel
Niyo mpamvu barya abantu bari mu isi y'impwemu
wanajua vizuri katika saa 6 za mchana
barazi yuko saa 6 z'umutaga
ni ulimwengu gani unaofanya kazi sana.
isi iba iriko irakora iyo ariyo.
Kwa sababu ya nini?
Kubera iki?
Unafanya kazi kwa sababu katika ulimwengu wa roho
Kuko bikora igikorwa kubera mu isi y'impwemu, mu ijoro niho hubakwa igicaniro.
usiku ndipo palipojengwa madhabahu. Kwa hiyo katika mapito ya mchana
Kubw'ivyo mu bihe vyo ku mutaga,
madhabahu yale yanaanza kujifunua
kirya gicaniro kitangura kwigaragaza kugira gitangure gukora igikorwa.
ili kufanya kazi. Haleluya.
Amen.
Ningewafundisha kitu kimoja lakini nasikia roho inaniambia nisiwaambie.
Nari kubigisha ikintu kimwe ariko umutima umbwiye sindababwira.
Haleluya.
Amen.
Kwa muda wa Mungu nitawaambia.
Ku wundi munsi nzobabwira.
Huyu mtandao ambao tunakuwa heko,
Kuvuga kuri iyi rezo turiko,
hata wachawi na watu wa giza wanaofuatilia.
n'abarozi bose barabikurikirana.
Na mara nyingi huwa wanajiuliza, huyu jamaa huwa anajua aje mambo yetu?
Mu gihe kimwe baribaza bati uyu muntu amenya gute imigambi yacu?
Maandiko yanasema kwamba hatafanya jambo lolote bila kufunulia waja wake.
Ivyanditswe biravuga yuko atakintu azokora atibibanga umugororotsi wiwe.
Kwa hiyo sisi tumezipewa siri za mbinguni
Niyo mpamvu twebwe twahawe amabanga y'ijuru n'ay'iyi si.
pia na za ulimwengu huu. Haleluya.
Amen.
Nimesema hivi, wengi wametengeneza njia ambazo haziko sahihi katika makanisa.
Navuze gutya, benshi barateguye inzira zidakwiriye.
Na hizi njia zimekuwa njia nyingi ambazo zimeingia kanisani watu hawajui.
Izo nzira ni inzira nyinshi zamaze kwinjira mu ishengero abantu batazi.
Mwanzo nimesema kwamba kila njia
Mu ntango navuze yuko inzira yose irafise umuryango wo kwinjiriramwo n'umuryango wo gusohokeramwo.
inakuwa na mlango wa kuingilia pia na mlango wa kutokea. Na mlango ni nini?
Umuryango ni iki?
Ni tabia au kuiga elimu za kigeni.
Ni ingeso canke kwiga ibintu vy'imvamahanga.
Kuna njia ambazo tunaanza kuziambata leo
Hari inzira dutangura gufatana nazo ubu
na tumeziingiza kanisani, na hizi njia tumezikamata kwamba ni za kawaida.
twinjije mu itorero. Izo nzira twarazifashe ko zisanzwe, ariko nagira nkubwire,
Lakini nataka nikwambie, kila njia ambayo utaona imekuja kwako ujue ina mlango.
inzira zuzobona ije iwawe umenye ko izoba ifise umuryango.
Haleluya.
Amen.
Kuna mlango fulani katika ulimwengu wa roho umefunguliwa kwa ajili yako.
Hari umuryango runaka mu isi y'impwemu wuguruwe ku bwawe.
Nifundishe, mtu ambaye anayekunywa pombe hajui madhara ya pombe.
Nigishe, umuntu anywa inzoga ntamenya ingaruka z'inzoga, ariko nagira nkubwire, ariko muri kujya kuboregwa hariyo umutima runaka iza igafata igatuma umuntu ari imboregwa.
Lakini nataka nikwambie, katika kilevi kuna roho fulani ambayo inaovamia kilevi. Amen.
C'est pourquoi mtu yoyote anapotumia kilevi fulani huwa anasikia kwamba akili zake za kawaida zimetoweka.
Niyo mpamvu umuntu wese iyo akoresheje ikiboreza runaka arumva yuko ubwenge bwiwe mu buryo busanzwe bwahavuye,
Kunakuwa akili nyingine ambazo zimeingia na zile zinasema lugha ambao hata mwenyewe huyu ambaye anaongea haijui.
hari ubundi bwenge bwinjiye, na zijya zishobora kuvuga ururimi nawe nyene ubwiwe adashobora kubaza.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Wakati mwingine unakuta mtu anakuwa na mafie,
Uwundi mwanya urashobora gusanga umuntu afise amafyeri, nuko ntiyitahura,
yaani hajitambui kabisa. Hata wakimuonesha ka video kwamba wewe ndio ulikuwa unafanya hivi,
na bamweretse n'akavideo ko ari we yariko arakora bijya bintu, araca avuga ati uyu yari jewe.
hushtuka na kusema huyu alikuwa ni mie. Bandugu, hatari, ataishia kwa hatari tu.
Ati bene data, iyo nako n'akaga.
Lakini kuna roho fulani ambao tayari ilikuwa inamtumia.
Ariko hari imwe mu runaka yariko iramukoresha.
C'est pourquoi nimesema juu ya mlango ambao tuko tunaingiza juu ya maisha yetu
Niyo mpamvu mvuga ku bw'umuryango turiko turinjiza ku bw'ubuzima bwacu, ni mu buryo bwo kwakira.
ni katika hali ya mapokeo. Leo nimeona kitu kimoja kwenye mitandao,
Uno munsi nabonye ikintu kimwe ku ngurukanabumenyi, mbona abakristo
nikaona Wakristo wakishona nguo zao wenyewe nzuri,
bariko barashona impuzu zabo kandi nziza,
alafu anaenda kwenye TikTok
ariko agaca agenda kuri TikTok
anaweka nyimbo ya Fally.
agashiraho indirimbo ya Fally.
Huyu ambaye anayeweka nyimbo ya Fally kwenye TikTok
Ugiye yashize indirimbo ya Fally kuri TikTok
ni mtumishi kanisani,
ni umukozi w'Imana mu rushengero, ni umumama mu rushengero,
ni mama kanisani, ni mke wa mchungaji kanisani, ni mke wa mzee kanisani.
ni umupfasoni w'umwungere mu rushengero, ni umupfasoni w'umutama w'ishengero.
Lakini kwa sababu mlango umeingia,
Ariko kubera umuryango wamaze kwinjira,
mzee wa kanisa anaona ni normal,
umutama w'ishengero abona ko ari ibisanzwe, umwungere abona ko ari ibisanzwe, akaza akamubwira
mchungaji anaona ni normal, na anakuja anamwambia, hongera sana mke wangu, piga ingine TikTok nyingine.
ndagukeje mupfasoni wanjye, gira iyindi TikTok.
Haleluya!
Amen.
Mlango wa maovu unaingia, na hapa tunaanza kukamata ni kawaida.
Umuryango w'ikiburaje aho dutanguye kwifata nk'ibisanzwe.
Ni nini inafanyika?
Ni igiki kiriko kirakorwa?
Tunaziacha zile njia za kweli,
Turaretse zirya nzira z'ukuri, dutanguye gufata iyindi nzira nshasha.
tunaanza kuambata njia mpya. Nimeona Wakristo wengi kwenye mitandao wameacha njia ya mahubiri ya kweli,
Nabonye abakristu benshi ku ngurukanabumenyi bararetse inzira yo kuvuga ubutumwa,
wamekuwa kwenye kutapa vitu.
bari mu nzira yo gushimagiza ibintu.
Telefoni hii ya A5 15,
Telefoni y'irunaka y'ibihumbi, iyi telefoni uyiguze nakubwira garanti yayo ni imyaka 5.
hii telefoni ukiiuza, nakwambia garanti yake ni miaka 5. Na hii simu haikutoka hapa, usioni niko nayo,
N'iyi telefoni ntubone ndayifise ntiyavuye ngaha, yuriye indege iva muri Amerika.
imepanda ndege, imetokea USA. Huyu mtu anaamua kusema uongo kwenye mitandao
Uyu muntu ahitamwo kuvuga ububeshi ku ngurukanabumenyi kugira ngo ashobore gushitsa ivyo yifuza.
ili kukizi mahitaji yake. Na wengine wanasema ni hali ya kutafuta maisha,
N'abandi nabo baca bavuga n'uburyo bwo kurondera ubuzima,
lakini nataka nikwambie ni mlango uliyefungulia,
ariko nagira ndakubwire ko hari umuryango wugururiye,
na kuna njia huko unatengeneza pasipo kujua.
kandi hari inzira uriko urategura utazi.
Hii njia unaoendea ni njia gani?
Iyo nzira uriko urajamwo ni inzira iyahe?
Kuna njia zionekanazo kuwa safi
Hari inzira ziboneka ko ari nziza mu maso y'umuntu, mu maso y'umuntu, ariko muri izo nzira zijana mu mahonero.
machoni pa mwanadamu, lakini ndani ya njia hizi kuna upotevu mtupu. Wengi kuna njia wameingiza kanisani, njia hizi zinaonekana kwamba ni safi, na wengine hukemea wengine
Benshi hari inzira binjije mu rushengero, izo nzira zibonekana ko ari nziza, n'abandi nabo bagakankamira abandi
eti kwamba uporo unataka kuzidi na wewe.
ko abaporo butanguye kurengerana,
Sasa mtu kufanya hivi kuna nini?
kuvuga ko umuntu akoze iki akoze iki.
Hizi njia kwa macho ya mwanadamu
Izi nzira mu maso y'umwana w'umuntu zimeze neza, nta kabi zifise, ariko mu maso y'Imana ni inzira zijana mu mahonero.
ziko sawa tu, hazina ubaya wowote, lakini kwenye macho ya Mungu ni njia za upotevu. Sema Yesu nisaidie.
Vuga uti Yesu mfasha,
Sema Bwana nisaidie.
sema Mana mfasha.
Haleluya.
Amen.
Ni njia gani unaoiendea?
Ni inzira iyihe uriko uracamwo?
Ni njia gani uko ndani?
Ni inzira iyahe urimwo?
Wengine wameiga tabia za kigeni.
Abandi barize izindi ngendo z'imvamahanga.
Watu wamemcheka kanisani, wakamwambia wewe unavalaga mishweka,
Abantu bamutwenze mu rushengero, wewe uva wambara ibishweka,
wewe unavala nguo ambazo hazina valeur,
wewe wambara impuzu zidafise agaciro,
unazidiwa na sisi.
nuko turakuruta twebwe.
Huyu mtu na aliposikia hivyo akaja akauliza wenzake, ni njia gani mnaiendea ili muwe jinsi mlivyo?
Uyo muntu amaze kumva uko azabaza abandi, ni iyihe nzira mwebwe mucamo kugira mube uko muri?
Wenzake wanapomuonesha njia, kwa macho ya wale wenzake
Abandi bamweretse inzira, ku maso
Ina utata, lakini mbele za Mungu ni njia ambayo inaopeleka kuzimu.
Ni inzira nziza, nta kibazo, ariko imbere y'Imana ni inzira ijana mu mahonero.
Chunga sana na wale ambao wanaokutengenezea njia.
Raba neza barya bariko baragutunganiriza inzira, ni inzira izahe bariko baragutunganiriza?
Ni njia za namna gani wanaokutengenezea? Kwa macho ya watu ni njia nzuri.
Ku maso y'abantu ni inzira nziza.
Wakati mwingine unasema ni pale ya kuridhisha Mungu, afadhali niridhishe watu,
Ikindi gihe urashobora kuvuga hakunezereza Imana reka nezereza abantu, kubera abantu nibo tubana nabo.
kwa sababu watu ndio ninaokuwa nao. Nataka nikwambie siku ya leo, watu siku ambazo njia hizo zitakupoteza
Nagira ndakubwire kuri uno munsi, mu bantu si uko izo nzira zitokuzimiza, bazokusiga mu ikorosi.
watakuacha kwenye korosi. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, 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 amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atusaidie sana. Mchapie Yesu makofi.
Komera amashyi Yesu.
Yohana 1:12-13.
Yohana 1:12-13.
Haraka sana msomaji.
Mwihuta musoma.
Njia ya kweli ni ipi? Njia ya haki ni ipi? Ni njia gani unayoiendea?
Inzira y'ukuri ni iyihe? Inzira y'ukugororoka ni iyihe? Ni iyihe nzira uriko uracamwo?
Ni njia gani uliikamata?
Ni iyihe nzira wafashe?
Ni vizuri kuwa na marafiki.
Ni vyiza kugira abagenzi,
Ni vizuri ya wale ambao wanaenda kwenye mabwate.
ni vyiza kuri barya baja mu mabwate, irya niyo nzira yabo.
Ile ndiyo njia yao. Wewe njia yako ni ipi?
Wewe iyi nzira yawe ni iyahe?
Ulitengeneza njia gani?
Wateguye inzira iyahe?
Wakati mwingine unapoona wengine wamevaa fashion kali sana,
Mu kindi gihe iyo ubonye abandi bambaye ibigezweho bikaze cyane, nawe bigusunikira,
inakusukuma na wewe kusema peu importe gisi vitakuwa,
kuko nawe ubwirizwa kuba nka kurya.
gisi vitakuwa vyovyote.
Uko bizogenda kose,
Unasikia mwanadamu anajipiga mkifua, ni lazima na mimi niwe vile.
urumva umwana w'umuntu yikubita mu gikiriza, ni ngombwa nanje mbe kurya.
Nataka nikwambie kuna njia zionekanazo kuwa safi,
Nagira ndakubwire ko hari inzira zibonekana ko ari nziza, ariko izo nzira zijana mu mahonero.
lakini njia hizo ni za upotevu. Haraka sana.
Yohana sura yake ya kwanza 12-13 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo,
Amen.
Bali wote waliompokea
bali wote waliompokea,
aliwapa uwezo ya kufanyika,
kwanza wale ambao walioambata njia ya Kristo, kwanza hao ambao
Kwanza barya abantu bamaze gufata inzira ya Kristo, yabagize kuba abana b'Imana.
aliwafanya kuwa watoto wa Mungu. Wale waliompokea Kristo aliwaweka kwenye njia yake, akawafanya kuwa wana.
Barya bakiriye Kristo, yabashize mu nzira yiwe, abagira kuba abana.
Ndio wale waliitiwa,
Nibo bahamagawe,
wanawaita kwa jina lake.
bahamagagwa mu izina ryiwe.
Kwa hiyo kuna watu wa namna mbili.
Kubw'ivyo hari abantu b'uburyo bubiri:
Kuna watu ambao wanaoitiwa jina la watu
hari abantu bitirwa izina ry'abandi,
na kuna watu wanaoitiwa jina la Kristo.
hari n'abandi bitirwa izina rya Kristo.
Kwa hiyo chunguza sana, kama uliitiwa kwa njia ya Kristo,
Kubw'ivyo suzuma cyane, nimba wahamagariwe mu nzira ya Kristo,
hakikisha umelinda Ukristo.
emeza ko warinze ubukristo.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Wale wote waliompokea aliwafanya kuwa watoto.
Barya bose bakiriye, yabagize kuba abana.
Kwa hiyo kuna utofauti ya watu wa Mungu na watoto wa Mungu.
Kubw'ivyo hari itandukaniro y'abantu b'Imana n'abana b'Imana.
Watoto ni wanani?
Abana ni bande?
Watoto ni wale waliokubali kumpokea
Ni barya bemeye kumwakira
Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
kugira abe umukiza w'ubugingo bwabo.
Hawa waliingia katika kundi la watoto kwa sababu Kristo ni mtoto.
Abo binjiye mu mugwi w'abana kubera Kristo ni umwana.
Haleluya! Sisi tulifanyika kuwa watoto kupitia Kristo.
Twebwe twagizwe kuba abana biciye muri Kristo.
Kwa hiyo sisi hatuko miongoni ya mataifa,
Kubw'ivyo twebwe ntituri mu mugwi w'abanyamahanga,
sisi tuko miongoni ya watoto.
ariko twebwe turi mu mugwi w'abana.
Mchapie Yesu makofi.
Komera amashyi Yesu.
Bali wote waliompokea
Barya bose bamwakiriye,
aliwafanya haraka sana.
aliwafanya watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake,
Ndio wale waliaminio jina lake.
abo barya
waliozaliwa si kwa damu.
Sikiliza, hawa watoto, kipengele cha kwanza, Hawakuzaliwa juu ya damu ya mwanadamu.
aba bana, ikintu ca mbere, Ntibavyawe n'amaraso y'umwana w'umuntu.
Hapana.
Oya.
Ni wakati gani tunazaliwa ndani ya Kristo?
Ni igihe ryari tuvyagwa muri Kristo?
Ni wakati tunakubali kumpokea Kristo
Ni igihe twemeye kwakira Kristo
kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu.
akaba umukiza w'ubugingo bwacu.
Kwa hiyo tunazaliwa upya ndani ya Kristo.
Kubw'ivyo tuvuka busha muri Kristo.
Kwa hiyo tumezaliwa mimi na wewe, si kwa damu na maji ya mwanadamu.
Kubw'ivyo twavutse, jewe nawe, si kubw'amaraso n'amazi y'umuntu.
Hapana.
Oya.
Kwa sababu hii damu na maji ya mwanadamu, baba yetu Adamu na Hawa
Kubera aya maraso n'amazi y'umuntu, data wacu Eva na Adamu
tayari walikosea kwa mara ya kwanza.
barakoshereje Imana.
Maandiko yanasema kwa sababu ya mtu mmoja dhambi iliingia duniani.
Ivyanditswe biravuga kube bw'umuntu umwe icyaha niyo cinjiye mu isi.
Kwa hiyo kwa ajili ya kizazi cha Adamu kupitia mama yetu Hawa, dhambi ilikuja kwetu.
Kubw'ivyo, kubw'urubyaro rwa Adamu biciye muri Eva, icyaha cyaraje muri twebwe.
Kila mwanadamu ambaye anayezaliwa anakuja na semansi ile ya uadamu.
Umuntu wese avutse aza afise imbuto ya kirya cyavuye kuri Adamu.
C'est pourquoi anapokuwa anakomaa anaamrishwa kuchagua sasa kizazi kipya.
Niyo mpamvu iyo ariko arakura ategekwa guhitamwo uruvyaro rusha.
Ndio maana anazaliwa kwa mara ya pili.
Niyo mpamvu avyagwa ubugira kabiri.
Na ni namna gani?
Ni gute?
Ni kuzaliwa ndani ya damu ya Yesu Kristo.
Ni kuvyagwa mu maraso ya Yesu Kristo.
Kwa hiyo mwanadamu anazaliwa kwa mara ya pili, anaingia kwenye semansi ya Kristo kutoka ndani ya semanse ya Adamu.
Kubw'ivyo umwana w'umuntu avyagwa ubugira kabiri, akinjira mu mugwi wa Kristo avuye mu rubyaro rwa Adamu.
Haleluya.
Amen.
Anasema hawa waliompokea hawakuzaliwa kwa damu na maji.
Aravuga ati abo bamwakiriye ntibabyawe kubw'amaraso n'amazi,
Teremuka mwalimu.
Wala si kwa mapenzi ya mwili,
Wala si kwa mapenzi ya mwili, si tendo la ndoa.
kandi si kubw'ubugombe bw'umubiri, si uko bafanye bakoze mariage.
Wewe ambao ulimpokea Kristo, wewe hauko tena katika hali ya tendo la ndoa.
Wewe wakiriye Kristo, wewe ntukiri muri barya babyawe n'umubiri.
Hapana, umetoka huko, hauko tena.
Oya, waravuyeyo, ntukiri ngaho.
Kwa hiyo kama ungali na njia nyingine ambazo si za Kristo, ni kwa sababu ungali unajikonsidere kama wewe ni mwanadamu kupitia tendo la ndoa.
Niba ukiri mu zindi nzira atari za Kristo, ni kubera ucifata ko wewe uri umwana w'umuntu
Tendo la ndoa
biciye mu kubaka, biciye mu kuvyagwa n'umubiri.
hii haijakaa vizuri kwa Kirundi. Kwa hiyo unasikia haya kulisema. Mchapie Yesu makofi. Kwa Kirundi wanasema hivi, tendo la ndoa wanasema amabanga y'ububatsi.
Y'ababubatsi.
Sawa bwana, huwezi kunidanganya mimi ni Mrundi sana. Haleluya.
Amen.
Mchapie Yesu makofi kwa sababu niko Mrundi mzuri sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuko katika tendo la ndoa.
Ntituri muri bwiya twinjiye mu mabanga y'abubatsi, ahubwo twaravuyeyo
Tayari tumeondolewa huko. Kwa sababu kizazi cha Adamu na Hawa chote kimesimama katika tendo la ndoa.
kubera urubyaro rwa Adamu na Eva cyose cyahagaze biciye ku mabanga y'abubatsi.
Ili tufanyike kizazi katika Kristo,
Kugira ngo tugire urubyaro muri Kristo,
tunatoka katika tendo la ndoa na tunaambata kizazi kipya ambacho ni cha kazi ya msalaba.
tuva mu by'amabanga y'abubatse, hanyuma tugafata urubyaro rusha, urubyaro rwavuye ruvuye mu gikorwa cyo ku musaraba.
Tunazaliwa ndani ya Kristo.
Tubyarwa muri Kristo, amaraso ya Kristo
Damu ya Kristo inapurifie sasa miili yetu.
ikatweza, ikeza imibiri yacu.
Tunakuwa tena hatuko watu wa damu na maji,
Ntituba kandi turi abantu b'amazi n'amaraso,
bali tunakuwa watu ambao ni watu wa damu na Kristo Yesu.
ahubwo tuba abantu b'amaraso na Kristo Yesu.
Eske kuna mtu ananielewa? Hii imepiga kombo, hamjaielewa vizuri. Hebu soma hiyo mwalimu, rudi nyuma kidogo. Haraka sana.
waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili.
Hebu soma vizuri, hiyo mikro yako iko chini. Pandisha hii mikro tusikilizane vizuri.
Inatosha.
Haya, pandisha.
Nianzie 12 wala mwisho 13. Nasema waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili,
Ndio. Ndio. Wala si kwa mapenzi ya mwili. Twende.
wala si kwa mapenzi ya mtu,
Wala si kwa mapenzi ya mtu.
Si kubw'ubugombe bw'umwana w'umuntu.
Endelea.
bali kwa Mungu. Amen.
Bali kwa Mungu.
Ariko kubw'Imana.
Waliozaliwa na Mungu wapandishe mkono juu.
Abavyawe n'Imana muduze amaboko hejuru.
Haleluya.
Amen.
Si kwa tendo la ndoa,
Si kubw'amabanga y'abubatse, si kubw'igikorwa cy'umubiri,
si kwa tendo la mwili, si kwa tendo ya damu na maji.
si kubw'amaraso n'amazi.
Siku ile nilitaka kufundisha nikasema semansi ya mwanaume
Ujya munsi naragombye kwigisha mvuga ni urubuto rw'umugabo rutwaye ibintu bibiri gusa, bitwaye amazi n'amaraso.
huwa inabeba vitu viwili tu, inabeba damu na maji. Haleluya.
Amen.
Si kwa tendo lile.
Si kubwa kiriya gikorwa.
Wakati Yesu alipokuja,
Igihe Yesu yaza,
Maria ambaye ni mama yake mlezi,
Mariya umuvyeyi wiwe kandi akaba n'umurezi,
malaika alikuja akamwambia kwamba utachukua mimba, lakini mimba hiyo utakayochukua haitakuwa kwa tendo la bwana wako Yusufu,
umumarayika araje aramubwira uzosama inda, ariko iyo nda uzosama ariko ntizoba iy'umugabo Yusufu, Yosefu, ariko uzosama inda ku
bali utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
bushobozi bwa Mpwemu Yera.
Kwa hiyo Maria ametungwa mimba
Kubw'ivyo Mariya yasamye inda
kupitia uwezo wa Roho.
biciye mu bushobozi bwa Mpwemu Yera.
Maandiko yanasema hakuwahi kumjua mwanaume wa aina yoyote.
Ivyanditswe biravuga ntiyigeze amenya umugabo uwo ari we wese. Oya.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu anaielewa hiyo? Haleluya. Kwa hiyo Yesu, kwa sababu ni Mungu, hakuja kwenye tumbo la Maria
Kubw'ivyo Yesu, kubera ko ari Imana, ntiyaje mu nda ya Mariya
kupitia tendo la ndoa.
aciye mu mabanga y'abubatse.
Hapana.
Oya. Oya.
Ni tendo la Roho.
Ni igikorwa ca mpwemu,
Ni question ya esprit.
ni ikibazo ca mpwemu.
Haleluya. Akaichukua mimba.
Asama inda,
Alipochukua mimba hiyo, malaika akamwambia, huyo ambaye umechukua
amaze gusama iyo nda, umumarayika aramubwira ujya wasamye mu nda
ndiye atakayeokoa wanadamu pamoja na dhambi zao.
ni we azocungura abantu ibyaha byabo.
Kwa hiyo amekaa humo katika hali ya kusubiri.
Kubw'ivyo yicaye ngaho mu buryo bwo kurindira.
Ndio maana ukirudi kule ambapo nilipoanzia,
Niyo mpamvu usubira harya natanguriye,
nimesema alikuja akakaa kama vile mwanadamu,
yaraje, navuze ko yaraje abaho nk'umwana w'umuntu,
akaishi kama vile mwanadamu, lakini alikuwa Mungu mzima.
abaho nk'umwana w'umuntu, ariko yari Imana nzima.
Hii mic inasumbua. Haleluya.
Amen.
Tumchapie Yesu makofi. Njia pekee
Inzira yonyene ni Kristo.
ni Kristo. Sisi ambaye tuko hapa, mimi na wewe, hatuna semansi ya dunia.
Twebwe turi ngaha jewe nawe nta yindi mbuto dufise. Oya,
Tuko na semansi ya mbinguni.
dufise imbuto yo mu ijuru.
C'est pourquoi wale ambao wataenda mbinguni, maandiko yanasema watavikwa miili mipya.
Kuri barya bazoja mu ijuru, ivyanditswe biravuga ko bazambikwa imibiri misha.
Haleluya.
Amen.
Hii miili ambao huwa inaonekana mbinguni si miili kama hii yetu.
Iyi mibiri ibonekana mu ijuru si imibiri nk'iyi yacu.
Haleluya.
Amen.
Hii ni miili ya duniani.
Iyi ni imibiri y'isi.
Haleluya.
Amen.
Mchapie Yesu makofi.
Komera amashi Yesu.
Mchapie Yesu makofi tena.
Komera amashi Yesu kandi.
Haleluya.
Amen.
Warumi 14, 17, 18. Haraka sana Warumi. Niende kumaliza. 14, 18.
Warumi 10 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
14, 17, 14. Amen.
Amen.
Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa.
Sikiliza. Ufalme wa Mungu sio kukula
Ubwami bw'Imana si
wala kunywa. Wengi wamefanya kanisani kwamba ili watu waone ufalme wa Mungu kwamba uko kwao,
benshi bagize mu rushengero kugira ngo babone ko ubwami bw'Imana buri iwabo,
ni lazima kuwe tendo la kula na kunywa.
ni ngombwa habeho igikorwa cyo kurya no kunywa.
Lakini maandiko yanasema, nisaidie mkaweke wale watoto kwenye mstari wote warudi kwenye
Ariko ivyanditswe biravuga, mufashe abana bariya bana mubashire ku murongo bose.
ufalme wa mbinguni si Kula wala kunywa.
Ubwami bw'Imana si ukurya no kunywa.
Wengi wanajua ili wamuone Mungu au wajue kwamba Mungu yuko kwenye njia yao au wanafata njia ya Kristo,
Benshi bibaza kugira ngo bashobore kubona Imana cyangwa babone ko Imana iri mu nzira yabo cyangwa bamenye ko bariko barakurikira Kristo, bibaza ko ari kurya no kunywa.
inabidi kula na kunywa. Lakini nataka nikwambie kwamba ufalme wa Mungu hausimami katika mambo hayo.
Ariko nagira ndakubwire yuko ubwami bw'Imana ntibuhagaze kuri ivyo bintu.
Hapana.
Oya.
Maandiko yanasema wakati unaofaa
Ivyanditswe biravuga yuko umwanya ukwiriye, umwanya n'ikindi gihe kidakwiriye.
na wakati usiofaa. Kwa hiyo tunatafuta ufalme wa Mungu si kwamba kwa sababu tuna vile vya kukula,
Kubw'ivyo turarondera ubwami bw'Imana, si uko dufise bijya vyo gufungura,
si kwa sababu tuna vile vya kukunywa.
si uko dufise bijya vyo kunywa.
Tumeona watu wengi ambao wameshindwa kutembea katika njia ya Mungu,
Twabonye abantu benshi bananiwe no kugendera mu nzira y'Imana,
wamesimamisha sababu nyingi, eti kwa sababu mimi sina chakula, kwa sababu sina manguo, kwa sababu nimelala na kasirika, eti sitaenda kanisani.
bahagurukije ibituma vyinshi. Kubera jewe nafise ivyo gufungura, kubera nafise impuzu, kubera narayishavuye, sinja mu rushengero.
Hapana.
Oya.
Katika ufalme watu hawaendi kwa namna hiyo.
Mu bwami abantu ntibagenda muri ubwo buryo.
Katika ufalme watu wanaenda kwa sababu ufalme unawahitaji,
Mu bwami abantu bagenda kubera ubwami bubakeneye,
kwa sababu wenyewe ni watu wa ufalme.
kubera ko bonyene ubwabo ari abantu b'ubwami.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Wewe mtu ambao unayekuwa na ufalme,
Wewe muntu ufise ubwami,
una jukumu la kubeba.
urafise igikorwa ubwirizwa gutwara.
Kwa hiyo ufalme hautasimama kama wewe hukusimama pamoja na ufalme.
Ubwami ntibuzohaguruka nimba wewe utahagurukanye n'ubwo bwami.
Haleluya. Kwa hiyo ufalme wa Mungu
Amen. Kubw'ivyo ubwami bw'Imana
hauzami juu ya kula na kunywa.
ntibuhagaze mu kurya no mu kunywa.
Hapana.
Oya.
Ufalme wa Mungu unasimama kwa sababu wewe ni mtu wa ufalme.
Ubwami bw'Imana buhagaze kubera wowe uri umuntu w'ubwami.
Inabidi ufate ufalme kwenye njia yako.
Ni ngombwa ukurikire ubwo bwami.
Maliza haraka sana. Haraka sana mwalimu.
Naendelea.
Ndio.
Bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bali ni nini?
Haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
Ni ukugororoka no kugira amahoro muri Mpwemu Yera.
Haki.
Ukugororoka,
Kwanza uwe mtu mwenye haki, uwe mtu mwenye amani na furaha katika Roho Mtakatifu.
ube umugororotsi, ube umunyamahoro n'umunyamunezero muri Mpwemu Yera.
Kwa sababu chaque chose yenye utafanya pasipokuwa ndani ya njia ya Roho Mtakatifu
Kubera ikintu cyose uzokora utari mu nzira ya Mpwemu Yera, ntuzogishobora, ntuzogishobora.
hautoweza, hautoweza kwenda vizuri. Haleluya. Kwa hiyo ni haki na amani.
Amen. Kubw'ivyo kugororoka n'amahoro,
Tunarizia kuwa na Kristo
turanezerewe, turakwije kuba turi kumwe na Kristo
kwa sababu tunaye Roho wake ndani.
kubera dufise Mpwemu wiwe muri twebwe.
Haleluya. Kwa hiyo hatusumbuki
Amen. Ni kubw'ivyo ntiduhangayika,
eti kwa sababu kuna njia zimoja ambazo zinatuonesha kwamba huku ndipo kuna haki, zinatuonesha kwamba huku ndipo kuna amani.
kubera hari inzira zimwe zitwereka ko hariya hari ukugororoka, zitwereka ko hariya hari amahoro.
Kama hakuna ndani, hizi amani zote haziko ndani ya Roho wa Mungu,
Nimba ayo mahoro yose atari muri Mpwemu w'Imana,
hizi ni amani za bure.
aya ni amahoro ataca amaze.
Haleluya. Kwa hiyo chaque chose yenye utaiendea
Kubw'ivyo kintu cyose uzogenda
katika ufalme wa Mungu, wewe unaelekea katika ufalme, hakikisha njia yako imejawa na haki.
mu bwami bw'Imana, wewe werekeza ku bwami bw'Imana, emeza yuko inzira yawe irimwo abagororotsi.
Hakikisha njia yako imejawa na amani.
Emeza yuko inzira yawe yuzuyemo abanyamahoro.
Hakikisha njia yako imejawa na furaha ndani ya Roho Mtakatifu.
Emeza yuko inzira yawe yuzuye abanyamunezero muri Mpwemu Yera.
Mchapie Yesu makofi.
Komera amashi Yesu.
Eske kuna mtu ananielewa vile ambavyo Mungu amenipatia katika usiku?
Hari umuntu iyo bariko arantahura mu vyo Imana yampaye mw'ijoro?
Kuna mtu ananielewa?
Hari umuntu antahura?
Tunamaliza na Yohana 5:24.
Turarangiza na Yohana 5:24.
Yohana 5:24 tunasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Amini, amini nawaambia, yeye asikiaye neno langu.
Yohana anaanza kusema hivi,
Yohana atangura kuvuga gutya,
Akimnukuu Yesu anasema, amini amini ninawaambia.
Avuga Yesu aravuga ati izere izere ndababwira,
Endelea.
Yeye asikiaye neno langu
Yeye alisikiaye neno langu,
iyo yumva ijambo ryanje,
na kumwamini yeye aliyenipeleka
sikusikia neno tu,
si ukumva ijambo gusa,
lakini huyu mtu aamini kwamba kuna Mungu aliyempeleka Kristo kwetu.
ariko yemere ko hari uwazanye Kristo iwacu.
Endelea.
yuna uzima wa milele.
Huyu mtu haiko kwamba atakuwa jinsi alivyo, hapana.
Uwo muntu ntazoba uko ari,
Kuna garanti ambayo tumepewa kwamba ajue kwamba kuna uzima wa milele.
ariko hari ikintu twahawe, amenye yuko hari ubuzima bw'ibihe byose.
Ndio maana Yesu anasema na uzima wa milele ndo huyu
Niyo mpamvu Yesu avuga ubuzima bw'ibihe byose ni ubu:
wa kujua wewe Mungu wa kweli
wowe umaze kumenya Imana y'ukuri
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo yarungitse.
Kwa hiyo hakuna uzima wa milele pasipokuwa njia ya Kristo.
Kubw'ibyo nta buzima bw'ibihe byose hatariho inzira ya Kristo.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima.
Jewe niwe nje nzira y'ukuri n'ubugingo, nta n'umwe azoshika kwa Data
Mtu atafika kwa Baba bila kwa njia ya mimi.
adaciye iwanje.
Kwa hiyo somo letu linasema ni njia gani unaoiendea.
Kubw'ibyo inyigisho yacu ivuga, ni iyihe nzira uriko uracamwo?
Kama kuna njia ambayo uliokuwa tayari umetoka, hakikisha umeiambata njia iliyokuwa nzuri.
Nimba hari indi nzira wari uvuyemo, emeza yuko wafashe inzira nziza,
Maana kuna njia nyingi ambazo zimekuja kwako na zingine zimeanza kuonekana ni za faida.
kubera hari inzira nyinshi ziza iwawe, izindi zigatangura kuboneka ko ari iz'inyungu.
Saa hizi ulikuwa mtumishi mzuri kanisani, kuna njia ambazo zinaanza kuja kwako, zinaanza kukuderute mu mission.
Igihe wari umukozi mwiza mu rushengero, hari inzira zitanguye kuza iwawe, zitanguye kugutuma wotakaza iyo uraja.
Hizi njia zinaanza kukuonesha kwamba hii njia ambayo uko nayo ni njia mbaya.
Izo nzira zitanguye kukwereka ko iyi nzira urimwo ni inzira mbi.
Angalia makosa ya hii njia.
Itangura kukwereka amakosa y'iyo nzira, bikwereka kubera ko urara inzara.
Angalia kwa nini wewe unalala njaa. Kama hii njia ingekuwa nzuri, ungefanyiwa hivi.
Iyi nzira iyo iba ari nziza wari gukorerwa ibi.
Kama hii njia ingekuwa nzuri, ungekuwa hivi.
Inzira iyo iba nziza wari kuba gutya.
Nakwambia achana na njia hizo.
Ndakubwira urekane n'izi nzira.
Katika njia hizi ambazo uko ndani, wengine wanaleta na kusema sisi tumezianza njia hizi kabla ya wewe, tunazijua.
Muri izi nzira urimwo, abandi baza bavuga twebwe twatanguye izi nzira utarazicamwo, turazizi, twebwe twarabanye na Kristo, twarumvise Kristo mu matwi yacu.
Sisi tulikaa na Kristo, tulimsikia Kristo kwa masikio yetu. Kristo amepita kwenye kibambazi, Kristo amekuja akazungumza na sisi, lakini leo hatuko tena kwa Kristo.
Kristo yaraciye mu kibambazi, Kristo yaraje aravugana natwe, ariko ubu ntitukiri kwa Kristo.
Unajua kwa nini? Kwa sababu njia ya msalaba kwa wale waliopotea ni upuuzi.
Urabizi kubera iki? Kubera inzira y'umusaraba kwa barya batakaye ni ubujuju.
Tayari hawa walipotea, wanakuwa wanaona mambo yote ya Kristo kwamba ni upuuzi na ujinga.
Ni ukuvuga baba baramaze gutakara, basigaye babona ibintu byose bya Kristo ko ari ibintu by'ubujuju.
Wanaona watu wanaomuomba Kristo kwamba hawana akili.
Babona abantu basenga Kristo ko badafise ubwenge.
Nataka nikwambie, hakuna watu wana elimu ambao ziliokuwa juu kuliko watu ambao waliokuwa kwa Kristo.
Ndagira ndakubwire, nta bantu bafise ubwenge bwo hejuru gusumba abantu ba Kristo.
Tafuta Kristo maadamu anapatikana, na mkubaliane na wokovu, kwa sababu neema iko.
Rondera Kristo akibonwa, kandi wemerane n'agakiza,
Siku moja neema hii itanyamaza.
kuko umunsi umwe ubuntu buzohagarara.
Watu tutaikumbuka neema hii.
Muzokwibuka buno buntu,
Tutakumbuka kwamba njia ya Kristo ilikuwa ni njia mojawapo wa kutuingiza mbinguni.
muzibuka ko inzira ya Kristo yari inzira imwe yo kutwinjiza mu ijuru.
Na Mungu ninayetumikia wabariki sana.
Imana nkorera ibahezagire cyane.
Kwa neno siku ya leo
Turashima kubw'ubuntu bw'uno munsi,
tunafika kingine kipindi kizuri ambacho tunaenda kusikiliza matangazo.
turashitse mu wundi mwanya mwiza aho tugiye kumva ibirangwa.